Hii ni shule ya Kimilili Adult Center inayopatikana katika eneo bunge la Kimilili. Ilianzishwa mwaka 2012.
Yetu kubwa kwa serikali kuanzisha masomo ya watu wazima ilikuwa ni juu ya wale ambao waliacha shule wakiwa wangali wanatamani kuendelea na masomo yao, lakini baadaye hali haikuweza kuwafadhili na wakawacha shule. Walipowacha baadaye kwenda huenda wengine ambao waliolewa, wengine wakapata watoto, baadaye wakawa tena na tamaa ya kurudi shuleni.
Shule hii ina wanafunzi 100 ambao ni watu wazima na walirejea shuleni kuendeleza masomo baada ya kukumbana na changamoto za hapa na pale zilizopelekea wao kukatiza masomo wakati walikuwa vijana.
Nili drop out nikiwa form 2 Kitale School. Nilikuwa na ujauzito, so nika drop out. Na nilipojifungua sikurudi, nikaolewa. But maisha yalipokuwa magumu, nikaamua tena nirudi shule.
Nimetaka kusoma all my life. Nilisoma up to class 5, ile system ya zamani before 844 system. Nikafika up to class 5. Unfortunately, my dad belonged to the school of thought that girls are not to be educated. In fact, alikuwa anatuambia, "I cannot educate a wife for somebody."
Baadhi ya wazee ambao nilikutana nao wanataka serikali kutilia maanani taasisi kama hizi ambazo madhumuni yake ni kuelimisha wazee, wakipigia mfano madarasa duni ambayo wanatumia kusoma tangu shule hii ya sekondari ianzishwe miaka 11 iliyopita.
Kama serikali ingetukumbuka, kwa sababu one, hatupewi pesa zingine zozote, we are not funded. So tunapata kwamba tukiwa na ugumu sana wa kuendesha masomo haya, na ilhali kuna wafanyikazi wa serikali ambao wanaletwa kwa shule kama hizi, lakini wanakuja wanapata mahali ambapo wametumwa kufanya kazi si mahali ambapo panafaa.
Lakini je, elimu ya GUMBARU ina umuhimu upi katika jamii? Swali hili niliuliza Mark Otwame na Lilian Omondi ambao ni walimu katika shule hii.
Hii masomo ya watu wazima, unaona ukiwa wewe mwenyewe umesoma, hata watoto wako kama hujaenda shule, utahakikisha hao watoto wako wamesoma, wameendelea mbele. Na hiyo ndio tunapata hizi nchi ambazo zimeendelea, wameendelea kwa sababu wamefunza watoto wao. Na motto ya hii shule ni kuwa educating an adult is empowering a child.
Mwaka jana wanafunzi 40 walifanya mtihani wa kitaifa wa KCSE na wa kwanza akajizolea alama ya ba ondoa.
As per now, I want to be an ambassador for adult education. And as we speak, I've talked already with my sub-chief. I want to be accompanying him to his public barazas to sensitize those young men and women.
Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula Wabwile.